Na kusema ukweli, sababu sisi ni watu wametoka kwa mlima, tunajua kwamba Ruto ground imemkataa, na tunajua kwamba wale watu wataandamana nao, hao ndio watakuwa wanaenda na wao. Saa hii ni wakati wa kupanda. Sioni mtu ambaye atatoka kwa shamba lake aje asikize. Mada yetu leo ni kwamba hivi leo jioni President Ruto anaenda mlimani na ziara yake ya kuzunguka ataanza kesho. Leo ako na vyombo vya habari vya Mount Kenya ambavyo ndio atakuwa anaongea nao. Kitu ya kwanza nataka kusema, the last time Ruto alikuwa mlimani ilikuwa last year, na alikuwa na viongozi kama Gachagua, Ndindi Nyoro, Mithika Linturi. Saa hii hako na wao, Muturi, hata Moses Kuria ambao nasikia hata kuwa na yeye. Kwa hivyo anataka ni kama anataka kujipanga upya na akijua ground iko hostile kwake. Nataka kusema hivi, President Ruto aliahidi watu wa mlima vitu vingi sana na hakuna kitu amefanya. Saa hii nimesikia Laikipia anaenda kufungua fence ya stima. Hivyo ndivyo mbunge alisema, mbunge wa Laikipia yule mwanamke. Kule Kirinyaga kuna soko ambayo imekaa huko for over 10 years. Watu wameambiwa watoke ili ipakwe rangi, president hajafungue. Ni kuonyesha kwamba huu president ile kitu anataka kufanya nini, ni kama anataka kwenda kutest hawa watu kweli wametoka ama bado wako. Ametoa Muturi akaeka mbunge wa Mbeere North ili kufanyike by election hapo. Anataka kuona bado hapa ni mimi niko na nguvu ama Gachagua amechukua hii nini yote. Na kusema ukweli, sababu sisi ni watu wametoka kwa mlima, tunajua kwamba Ruto ground imemkataa, na tunajua kwamba wale watu wataandamana nao, hao ndio watakuwa wanaenda na wao. Saa hii ni wakati wa kupanda. Sioni mtu ambaye atatoka kwa shamba lake aje asikize, na kama atasikiza lazima alipwe. Na tumemwambia kama unakuja kwa mkutano kusikiza tu 2000 hiyo inaanguka, na kama utapiga kelele 1000 inaanguka. Kwa hivyo ukipigiwa kelele mara tatu unajua 5,000 uko nazo mfukoni. Kwa hivyo kuna wale ambao wataenda sababu ya ile pesa. Lakini nawaomba watu wa mlima, tafadhali kama uko na kazi ya kufanya kwako nyumbani, tafadhali kaa nyumbani. Sababu gazeti vile tumeona kutakuwa na ile genge la Mungiki, ama tuseme si Mungiki, tuite jina ingine, ambao wataandamana. Ukienda kusema Ruto must go, unagongwa. Si polisi watakugonga, ni hao jamaa watakugonga, sababu atakuwa amelipwa. Ukienda kukosa maybe kupiga makofi, baadaye utaibiwa ile kitu uko nao, utafanya kama vile tuliona Nairobi. Tukiangalia zile kaunti anaenda siku 5. Kaunti za mlima ni about 11. Kwa hivyo ni kama kupitia tu atakuwa anapitia. Atakuwa atoke Laikipia aende Nyeri. Laikipia tayari yenyewe kuzunguka huwezi ukazunguka na siku moja. Meru yenyewe kutoka Nyambene mpaka huku karibu Tharaka Nithi huwezi ukaenda na siku moja. So president, ni vizuri ukuje tuletee maendeleo, lakini usije kutuahidi mambo mengine. Jo, umalize yale maendeleo ulikuwa umetuahidi wakati ule unafanya nini? Ile maendeleo ulituambia mama boga atapata. Saa hii kama waweza toa mtu pale, toa huyo mtu, weka mama boga vile ulituambia. Weka mtu wa mkokoteni, weka boda boda, hata nao wapate kitu. Si kuwatumia tu. Tumezoea kutumiwa. Tumezoea sana kutumiwa. Asante sana Mr. Speaker.
Nasema ni vizuri Duale ameongea yake, lakini Duale wewe si Mungu, na hakuna mtu alijua kama William Ruto atakuja kuwa rais. Kila mtu aliona is nowhere.
Kwa hivyo hiyo confidence uko nayo, wale tunaenda kanisani tunasema hivi, mwenye anaweka matumaini kwa ndugu yake ama kwa mwanadamu huwa amelaaniwa. Sasa sijui Duale umejiweka wapi? I don't know. Hiyo ni yako na Mungu wako. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Si mimi nilisema maneno hayo, wakiwa wa kwanza mwanasiasa akiwa ni Raila Odinga. Yalisema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Duale huyu ametuambia kwamba watu wa Mount Kenya ndio waliweka Ruto kwa mamlaka. Watu wa Mount Kenya ni kama watu wengine hawakupiga kura, ndio waliweka Ruto kwa mamlaka with 47% point something. What is wrong? The same people from Mount Kenya wakitoa huyo Ruto na 45% ama even 50%, kuna shida? Kenya is a democratic country. Hakuna mahali imeandikwa utahudumia Wakenya miaka 10. It is only a goodwill from the constitution that kama utafanyia watu mema watakuongezea miaka 5 bonus. Kwa hivyo tusidanganyane hapa bwana. Ikiwa Mkenya amefinywa na SHA, na SHA ndio iko chini, ni Mkenya, ila haijui Mount Kenya, haijui mtu kutoka Nyanza, utafinywa na SHA kivyako. Affordable housing. Nani ako na milioni 3 hapa ya kununua nyumba? Hiyo ni policy ya yuziki. Ni tajiri anaweza kununua. Huyu mheshimiwa huyu Otieno Kajwang' ana milioni 5 ama 3 ya kununua nyumba, labda achangiwe na Raila, na Raila achangii mtu. Ni upambane na hali yako. Unaona? Tuangalie vitu vya kutusaidia sisi. Kitu cha maana Kenya ni kuondoa ujinga. Masomo yao affordable saa hii ni mangumu. Una mzazi anasomesha CBC anasikia uzito. Unaona? Vitu vya maana. Tuwe na infrastructure nzuri shule. Ikiwa mtu ataenda Mount Kenya kwenda kufungua soko, kazi ya MCA. Si makosa, hii ni balai. Wacha niseme. Kwa sababu tuliona mfano transformer ikifunguliwa kwa Rwanda na soko ingine. Posho mill inasikia ya mtu. It is a pity. Tuliambiwa pesa mfukoni. Duale hana pesa mfukoni. Angekuwa na pesa mfukoni angekuwa ameenda Nyali kule kufuturu na wenzake wa klasi yake. Lakini kwa sababu hana kitu tunakaa naye hapa. Maana pesa alikukutwa yote. Unaona? Kukaongezwa kitu kingine ikaambiwa ni bread based government ndio inaenda kuuzwa kule Mount Kenya. Na Muturi amefutwa. Mtu ambaye ni mtu wa grassroots. Umefuta mtu unakuja kwenda kuambia watu nakuletea maendeleo. Maendeleo ni kufuta watu ama ni I don't know. Hiyo na yeye. Hii Kenya tuliambiwa barabara zitajengwa, ule utawala ulikuwa mbovu. Mheshimiwa the president akasawa alikuwa deputy president of that regime. Kama kuna maofu yalikuwa kwa hiyo regime alitoka nayo akaja nayo mpaka leo. Ndio na summarize the way you are saying, but don't usinipimie baba, manake wengine uliwapa sana. Sasa hii ziara ya Mount Kenya kuna kitu inaenda kutufunza kwamba kura yako wewe haithaminiki. Wakenya walisema Bwana Raila Odinga kama mpinzani. Wakenya hao ni watu walisema kulingana na ile kura mliopiga, mkasema Ruto kaa kama rais wa Kenya. Leo hii yule mpinzani ameitwa ndani ya serikali, wale waliunda hiyo serikali wakiwa nayo waambiwa toka, ndio tufanyiwe uhuni. Mungu na watu wa Mount Kenya, Mungu na watu wa nchi ile ingine. Mwenyezi Mungu atatusaidia kama tutatoboa hiyo miaka na hii shida tuko nayo. Asanteni.